Mtu kapigwa. Na kuna mtu kapigwa shaba pale mguuni. Hii kumamake.
Wakishambulia magari ya askari kwa mawe.
Day 4 of chaos in Tanzania, and the headlines write themselves. Suluhu's regime is bleeding, the streets are burning, and now she's calling her neighbors for help.
Distance of the village, so to speak. So in order to give this exercise,
After days of relentless street protests, scorched buildings, mounting casualties, and an information blackout, President Samia Suluhu Hassan has quietly reached for the panic button. According to classified briefings from the African Intelligence Agency, Suluhu placed urgent calls to President Ruto of Kenya and Uganda's President Museveni on Wednesday evening, just hours after polls closed, pleading for assistance in containing the political inferno engulfing her government. The calls focused on post-election security coordination, and both presidents, the report says, pledged support. We established that Samia Suluhu Hassan had two separate phone calls on Wednesday evening with President Museveni and Ruto to discuss security in the wake of the crisis. Both expressed their support to her and coordinate security matters, the report says.
Decision 920. Your Excellencies, Heads of State and Government, and the champion of the AU institutional reform, I thank you.
Meanwhile, inside Tanzania, the lights are dim, literally and digitally. Journalists are under pressure, editors are tight-lipped, and camera crews are nowhere near the front lines. The only footage trickling out comes from smuggled smartphones, shaky but damning, showing injured civilians, burning businesses, and armed security units confronting crowds.
Hatutaki. Waambie hatutaki. Samia, hatukutaki. Hatukutaki Samia.
Now, the ruling party, Chama cha Mapinduzi, remains conspicuously silent. No press briefings, no accountability, no acknowledgement of the dead. Activists, opposition figures, and ordinary Tanzanians are vanishing into detention centers or into silence.
Kuna mtu kapigwa. Na kuna mtu kapigwa shaba pale mguuni. Hii kumamake. Hii. Mimi nimeona moto ujue shaba. Oh, mfungeni kitambaa. Oh, amebeba tuondoke naye. Oh! Oh, mfungeni kitambaa alipopigwa risasi hapo. Oh, si hatumwachi mtu sisi. Si hatumwachi mtu, nyewe asenge tu. Hii damu zinavujika kumamake hii. Hii.
Now, the government strategy is brutally simple. Suppress the optics, control the story, erase the evidence. But the problem is, it isn't working for them. Human rights monitors report that dozens have been shot, many killed, and some severely wounded protesters have crossed into neighboring Kenya for urgent medical care.
Jamaa wamemfyatua risasi ya tumbo mwenzetu kabisa huyu, wajitahidi.
Ni damu tu zaidi kuzuia. Wamemshambulia risasi ya tumbo.
Authorities in Migori County confirmed 25 Tanzanians are being treated in local hospitals, 6 of them for bullet wounds sustained during the clashes. International human rights watchdogs have also begun issuing coordinated rebukes. The European Union, Amnesty International, and the UN Human Rights Office have condemned the escalating violence.
Boda ya Kenya, tukiangalia tukitathmini masuala ya human right violation, maana yake nimepata distress call nyingi sana kuwa kuna watu wana shida huku na hapa na pale, na kufika tu hivi Watanzania waliona shati yangu wakaona imeandikwa Muhuri Muslim for Human Rights, watetezi wa haki za kibinadamu, wakaanza kutuandama polepole. Tulikuwa na mwandishi mmoja anaitwa Shaban Shoka. Sasa tukafikiri mzamza, mara wakamtukia Shaban, wale walikuwa wamevaa plain cloth, hatujui ni gani, lakini mmoja alijitambulisha kuwa ni usalama wa taifa. Basi sisi, mimi na wenzangu hawa wakereketwa, tukaepa, tukaacha hata gari pale.
UN Secretary General Antonio Guterres has also joined the chorus, calling for restraint and an inclusive and constructive dialogue. But the problem is, once again, protesters on the ground say the time for dialogue is long gone. They want CCM, the party that has ruled Tanzania since independence, out completely.
CCM! Hatutaki! CCM! Hatutaki! CCM! Hatutaki! CCM!
And you know what? The tragedy for Suluhu is that this collapse didn't come overnight. It came drip by drip.
Kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vya Zanzibar vimejipanga vyema kulinda nchi yetu.
Sisi eti polisi, sisi tumejipanga. Sisi wewe sikiliza, hata wananchi wamejipanga kama ulivyojipanga hapo. Kumbuka kuna wanajeshi uliowafukuza kazi, kuna migambo, kuna JKT waliotoka ndani. Yaani sikiliza, hata ukivalisha wanajeshi wako, tunajua umeshaweka uniform, unawavalisha wanajeshi wako na polisi na nani, unawavalisha hata raia. Baba, nisikilize. We Mlilo, nisikilize. Hatuwavalishe nusu ya Tanzania. Mechi siku hiyo mimi ndo nakuwa refa, alafu nitakuwa front line. Au nikuonyesha kitambulisho? Utajua ujui.
Through disqualified opposition candidates, through jailed critics, through polished speeches masking deep repression.
Alafu duniani hakuna maandamano ya kwenye mtandao. Hakuna, uongo, tunajidanganya. Toka watu watatu tu wanne waandamaneni, Oktoba maandamano yako pale pale. Tanzania bado hatujafika hivyo. Bado. Sisi Oktoba tunachokijua tunaenda kuchagua viongozi watakaolinda amani na utulivu wa taifa letu.
Now, even those who once saw Suluhu as the gentler face of CCM's hard grip are abandoning the illusion.
Matenti ambayo ilikuwa ikitumika kwenye kituo hiko, na hapa ni katikati ya barabara ya mwendokasi kati ya kituo cha Magomeni.